Sharpness sana. Sisi tunaenda slow sana, alafu hatuna pasi macho. Yaani wao wako sharpness sana. Wanashika mpira wako wanaangalia, wanapiga kwenye njia, wanatembea. Sisi tunapoa sana, tunapoa sana. No sharpness. Ila tukisema tuwe sharpness, tutumie nafasi tunazozipata, tupige mpira kwenye njia, naamini tuna qualify hii kitu. Kwa sababu Libya wakija hapa naamini lazima tuwapasue tu.
Wewe kama shabiki wa Taifa Stars, una point ya leo imekuridhisha kwa
Kwa leo sijaridhika sana, ila sasa tutafanyeje? Kwa sababu tulikuja na winning game kwamba tushinde game ya leo tupate point 3 ili tuwe na point 6. Sasa imetokea hivyo. Sasa sasa hizi tumepata point 1, timu tumekuwa na point 4. Kwa hiyo kwa leo imeisha. Tungoja tuangalie game inayokuja itakuwaje. Ila naamini tutashinda na tutaqualify.
Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta, unafikiri kukosekana kwake kumekuwa sababu ya Tanzania kutoshinda leo?
Hapana, siwezi sema kwamba kukosekana kwa Mbwana Samatta ndio sababu ya kutoshinda, hapana. Kwa sababu ili timu iweze kushinda inahitaji ni muunganiko wa watu wote, kwamba watu wote washirikiane, umoja kwa nguvu ili iweze kushinda. Ila mchango wake kwa leo ulikuwa unahitajika mkubwa sana, na naamini angeweza kutuvusha. Kwa leo hata mchango wake ulikuwa unahitajika, ila naamini hata wengine waongeza kutusaidia zaidi. Sema tu walikosa ile kujiamini. Mtu anaingia ndani ya sita anashindwa kujiamini. Kama kuna nafasi alitokea Idinado amepata nafasi kabisa, chance kwenye sita, ila shindwa kujiamini ndio ikatokea hivyo. Ila naamini Mbwana Samatta game angekuwepo leo angeweza kutuongezea kitu fulani na tungeweza kupata matokeo. Ila hilo lazima tukubali kilichotokea siku ya leo.
Mchezaji gani ambaye amekuboa sana katika mechi ya leo?
Himid Mao, lazima niwe mwazi. Himid Mao leo alikuwa na siku mbaya kazini. Alikuwa na siku mbaya kazini kwa sababu sijajua ilikuwa ni nini, ila sio kwamba ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Sema leo alikuwa na siku mbaya kazini. Kwa leo ndio maana uliona sababu yake itoka mapema akaingia Faisali. Kwa leo naona hakuwa vizuri. Mengine ni makosa ya kibinadamu anafanyika.
maoni yako kwa Ndayiragije?
Maoni yangu kwa kocha Ndayiragije, timu tunayo, lazima tuwe wa kweli. Timu ipo kwa sababu yeye ndo kocha anaangalia, ila timu tunayo. Cha msingi angalie pale ambapo pana madhaifu aweze kutia nguvu ya kutosha ili tuweze kupata matokeo.
Asante.